Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Na mimi nianze na pongezi kwa kwanza kupongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha uanzishaji wa Tume ya Mipango chini ya ofisi yake. Lakini pili, uwasilishaji uliofanywa na mawaziri, waziri wa mipango na waziri wa fedha umekuwa mzuri wenye weledi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango yaliyowasilishwa yamezingatia mambo mawili muhimu. Kwanza, yamezingatia hali ya uchumi wa dunia ambayo imeanza kuimarika kwa sasa hivi baada ya janga la uviko, lakini vile vile yamezingatia hali inayoridhisha ambayo tunaendelea nayo hapa nchini, hali ya ukuaji wa uchumi wa taifa ambayo imekuwa bora zaidi hata kuzidi baadhi ya mataifa jirani. Kwa hiyo napongeza sana sana serikali kwa hatua hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati anajiandaa kuwasilisha vipaumbele, waziri amezungumzia pia mambo mawili makuu. Jambo la kwanza amezungumzia shabaha kuu. Akasema shabaha kuu ni kuchochea uchumi jumuishi unaolenga kupunguza umaskini, kuzalisha ajira, kutengeneza utajiri na kuongeza mauzo ya bidhaa nje ambazo zimeongeza thamani. Na la pili akazungumza msukumo ili kufikia mafanikio hayo yanayolengwa, kwamba msukumo utakuwa ni kuongeza tija ya uzalishaji, kuongeza thamani ya mazao kabla hajauzwa nje, ambayo hii ni kazi ya sekta binafsi. Hayo mambo mawili. Alafu jambo la tatu akasema ni kuongeza uwekezaji wa serikali kwenye sekta za elimu, tehama na huduma za jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina tatizo na shabaha, lakini nauona msukumo kama umezingatia supply side zaidi kuliko kuzingatia demand side. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeweza kujenga vizuri msukumo na hivyo kujenga msingi wa vipaumbele kwa kuangalia demand side. Kama tunalenga kuchochea uwekezaji, lazima tujiulize maswali kama matano hivi. Wawekezaji wanahitaji nini kwenye maeneo gani? Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nijaribu kujiuliza kwa niaba ya serikali, nijaribu kujiuliza kwamba swali la kwanza, wawekezaji wanahitaji nini? Nikajipa majibu kama tano hivi. La kwanza nikapata kwamba wawekezaji wanahitaji kuwe na gharama nafuu kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji. Kusafirisha nini? Kusafirisha malighafi kutoka zinakozalishwa kuja kama ni viwandani, na baadaye kusafirisha bidhaa kutoka viwandani kwenda kwenye soko. Wanahitaji gharama nafuu. Sasa kama wanahitaji gharama nafuu, serikali ijielekeze kuwekeza wapi? Lazima ijielekeze kuwekeza kwenye sekta za miundombinu zinazohudumia usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo hicho nikakipa mimi, hicho ni kipaumbele cha kwanza. Lazima serikali iendelee kuwekeza kwenye barabara, lazima zinazopita muda wote wa mwaka, lazima serikali iendelee kuwekeza kwenye bandari na bandari zetu za Dar es Salaam, Bagamoyo, Tanga, Mtwara, bandari za maziwa kama Mwanza, Kigoma na kadhalika. Lakini vile vile viwanja vya ndege, madaraja makubwa, vivuko na mawasiliano, yani tehama. Kwa hiyo hiyo ni kipaumbele cha kwanza, miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili, wawekezaji wanahitaji kuwe na gharama nafuu za uendeshaji wa mitambo inayotumika kwenye uzalishaji, usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo serikali kama kipaumbele cha pili lazima iendelee kuwekeza kwenye sekta ya nishati, vyanzo vya uzalishaji wa umeme, mitambo ya kupoza umeme na kuimarisha njia za usambazaji wa umeme. Lakini jambo la pili hapo ni kuimarisha udhibiti wa bidhaa za mafuta tangu zinapoagizwa kutoka nje mpaka zinaposambazwa hapa nchini. Lakini vile vile ni muhimu sana kuendeleza utafiti wa mafuta. Kwa hiyo ni vipaumbele ndani ya vipaumbele. Na tatu, kuendeleza miradi ya kuzalisha na kusambaza gesi asilia. Kwa hiyo kipaumbele cha pili kingekuwa nishati. Cha tatu, kutokana na swali, wawekezaji wanahitaji upatikanaji wa uhakika wa malighafi wanazohitaji viwandani muda wote wa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vingi wawekezaji wana kilio, hasa viwanda vya kuzalisha mafuta, hata alizeti tu. Unakuta supply ya alizeti inapatikana viwandani kwa muda wa miezi 3 au 4. Kwa hiyo viwanda vinakuwa vinasimama miezi 7, miezi 8 havizalishi. Kwa hiyo kunahitaji msukumo wa serikali kuwekeza kuisaidia sekta ya kilimo kuzalisha zaidi malighafi viwandani. Sasa hii ingekuwa ni kipaumbele cha tatu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipaumbele cha nne, wawekezaji wanahitaji upatikanaji wa nguvu kazi nyingi na ya kutosha na ya gharama nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya viwanda hapa nchini hapa vinalazimika lazima kuajiri watu kutoka nje kwa ajili ya viwanda vyao. Kwa mfano viwanda vya sekta ya ngozi, viwanda vya sekta ya maziwa. Hakuna, ukienda VETA yoyote yetu utapata wataalamu wanazalishwa pale, hamna. Kwa hiyo lazima sekta ya elimu tunaipa maua yake kwa kuwekeza kwenye VETA kila mkoa, VETA kila wilaya, lakini lazima waangalie mitaala, ni watu gani wanazalishwa ili waende wakatumike kwenye sekta za uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lingine, wawekezaji wanahitaji huduma za serikali. Kwa lazima serikali iendelee kuwekeza kwenye huduma za afya ili wafanyakazi kwenye sekta wanakoajiriwa wawe na afya nzuri. Serikali lazima iendelee kuwekeza kwenye huduma za maji na ulinzi na usalama na huduma zingine. Kwa hiyo kingekuwa kipaumbele cha tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili vipaumbele hivyo vyote vitekelezwe vizuri, lazima kama nchi kuwe na sequencing, kuwe na mfuatano ambao unazingatia mahitaji ya hali halisi. Hiyo ninajua ni kengele ya kwanza hiyo. Lazima izingatie mahitaji ya sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimejaribu sana kupitia mifano. Kwa mfano, tuna shehena kubwa sana ya chuma kule Liganga, imelala chini, hatujaanza hata kuitumia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wa mwaka uliopita serikali imewekeza kujenga foundry ya kuyeyusha chuma katika kiwanda cha KMTC kule Moshi. Kwanza tu hata ujenzi wa KMTC kule Moshi na ujenzi wa Mang'ula yote ilikuwa ni makosa. Kama Mang'ula na KMTC ingejengwa kiwanda kimoja tu maeneo ya Iringa au Njombe, ina maana kwamba tungetumia sasa, tungetoa chuma pale chini tukakiyeyusha, tukatengeneza vipuri kule kule kwenye eneo la inakopatikana chuma, baadaye chuma kipatikane Mchuchuma na Liganga, alafu usafirishe kilomita 800 kwenda kuyeyusha kule kule KMTC. Ni jambo ambalo ni uwekezaji ambao hauna tija katika nchi. Ni muhimu sana kuangalia mambo kama hayo. Mfano wa pili, miaka ya 70, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilianzisha mashirika kama TIRDO, TEMDO, SIDO. Lengo kubwa lilikuwa ni kusaidia uendeshaji wa viwanda vya serikali wakati ambao vyote tumeshaviuza. Hivi kwa nini haifanyiki tathmini ya mahitaji ya mashirika hayo? Je, katika mazingira ya sasa yatakuwaje na tija katika uchumi wa nchi? Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona kwenye mpango, lakini nilikuwa nafikiri kwamba kuna baadhi ya mashirika yanahitaji kuunganishwa, kuna baadhi ya mashirika yanahitaji kuundwa upya, kujiunda upya, kuna baadhi ya mashirika yanahitaji kufa ili kuweza kufiti kwenye mazingira ya sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kweli kwa ujumla naunga mkono mpango, isipokuwa tu maboresho hayo machache yafanyike. Sina matatizo na malengo ya ukuaji wa uchumi ni mazuri, malengo ya mpango ni mazuri, malengo nguzo 10 za utekelezaji ni nzuri, tuboreshe mpangilio wa vipaumbele. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.